Fika Qatar kuna sehemu panaitwa Souq Waqif, Souq Waqif. Hili ni eneo, sorry boss. Hili ni eneo ambalo watu wengi wanakuja, ndio Kariakoo yao. Twende. Ukisikia Kariakoo yao ndio hii, majitu yote yanakuja huku kununua nguo za bei rahisi, nguo za bei ya che. Waandishi wa habari sio mimi tu, unaona vitu yanaendelea pale. Nadhani utaona watu ni wengi sana. Ipo namna ya wewe ukifika hapa Qatar kuja maeneo haya kwa ajili ya kupata chakula na maeneo mengine kama hayo. Unakuja hapa una enjoy kwa sababu hapa Qatar vyakula vipo vya aina tofauti tofauti. Unaweza ukapata chakula cha Kiafrika, chakula cha Kiarabu, biriani na vitu kama hivyo. Souq Waqif. Good place, come here to enjoy. Mambo.
Poa poa.
Nimekutana na security hapa. Wewe Kenya eh?
Mimi ni Mkenya.
Huko hapa bana, wewe ili eneo la Souq Waqif ili maarufu kwa ajili ya nini hapa?
Hapa ni mahali ya wao watu wanakuja mafans wanasherekea, wanakula kwa machakula.
Makula. Vyakula vya Kikenya unapata wapi hapa? Kwa mfano sio
Unaingia huku ndani ndani, lakini hakuna kile cha Kenya, ni kile cha Wahindi kama biriani.
huko ndani ndani. Cha Kenya chenyewe. Wai. Unakwenda kulipa vizuri mshahara hapa au ndo kamserereko?
Hakuna mshahara mzuri, kawaida tu, lakini huku huwezi sema, huwezi linganisha na Kenya.
Ni kama mambo ya kawaida tu. Lakini tunaishi ndio sehemu pazuri. Haya, ni kweli. Ndugu yangu basi nimefurahi ndugu yangu, nimekutana huyu ndugu yangu, nitakuwa naye katika hatua mbili tatu na atapata posho mlima kutoka kwangu. Baba, wewe tembea na mimi utapata wala angalau nilinde, nilinde.
50.
Nilinde. Nataka nionyeshe kila sehemu ambayo tunaweza kuona. Kwa hiyo wewe hapa unachokifanya hapa wewe una bana, nadhani unaona kuna mlundikano mkubwa sana wa watu eneo hili ambao wamekuja hapa kutoka mafans kutoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa kwa ajili ya kula, lakini tofauti na World Cup pia hapa huwa watu wanakuja kula kikawaida, watu wa hapa Qatar. Mkenya mwingine wa Kenya.
Ah, wewe hapana, ni nini?
East Africa, East Africa, East Africa.
Ni nini eh?
Kenya. Wale mambo ni mazuri sana. Hiyo ndio kidole. Bana, kile kidole ambacho ni maarufu cha hapa Qatar, njoo waonyeshe kidole. Kidole kile.
And you just go that sort of general direction.
Bana, uone kidole kuanzia chini, unaona kidole. Hichi ni kidole maarufu kwa hapa Qatar. Kidole cha dhahabu. Kuna mambo ni mazuri sana. So nataka nikwambie kitu kimoja. Ukija hapa Qatar, ili eneo ni eneo maarufu sana kwa sababu linaitwa Souq Waqif, Souq Waqif. Hapa ndio sema wapo watu wanakuja kwa ajili ya kula, kutembea, kuangalia. Kuna vitu vya migahawa na nini ipo hapa Souq Waqif. Na nataka nikuelezee siri moja iliyopo hapa Qatar. Hoteli zimepanda bei mara 10 ya bei za kawaida. Nilikuwa naongea na dereva ambaye ananiendesha, kasema hoteli zimepanda mara 10. Hoteli ambayo Tanzania ungelipa 100,000, ambayo ndo kwa siku inakuwaga hapo ulipe 100,000, 120,000. Sasa hivi itakulazimu ulipe 800,000 mpaka 900,000 hapa Qatar. Lakini baadaye nitakupa conclusion ni shilingi ngapi zitakufaa kuenjoy hapa Qatar. Endelea kuwa na mimi babake na Levo. Tuko hapa sehemu ya kidole, Souq Waqif. Kuna kidole.
Ah, Baba Levo.
Yeah, mambo vipi? Kenya.
Ah, niambie.
Wa Kenya.
Ndio.
Wale.
Wakenya hapa ni sehemu yao ya kujiachia. Kenyan people hapa ni sehemu yao ya kujiachia sana. Security nafurahi sana ndugu yangu.
Bwana, hali vipi?
Nikiona staff kazi zangu nasikia raha sana. Mungu ni mwema sana.
Kabisa kabisa.
Baendelee kuenjoy, tunaenjoy, tunaenjoy.
Kabisa kabisa.
Hamna shida. Tupeleke sehemu nyingine ambayo ni pazuri pazuri.
Tuko na jamaa.
Tuko na Wakenya wananilinda huku na huku. Ni Wakenya. Ni watu ambao posho ni mlima.
Na bwana Baba Levo ndio huyu Baba Levo. Baba Levo ndio huyu.
Angalia migawa watu wanakula.
Bwana Baba Levo nakumbuka ile ngoma lake la kitambo hilo.
Kama sela, kama kawa. Bale, huyu jamaa anajua ngoma yangu nimefanya na Juma Nature, unaimbaje? Kama kawa, sela, kama kawa, kama kawa.
Kama kawa masela kama alafu kuna moja hilo mzamiaji.
Mzamiaji, TMK, TMK aje.
Unachofanya kaka, mzamiaji unazalilisha familia.
Bale, tampa riali nyingi sana huyu. Posho yangu yote tampa yeye, tampa riali nyingi.
We Baba Levo zamani, wacha hizi za sasa. Zile za kitambo alikuwa message.
Ongea.
Siku hizi midundo.
Bana, tutakaa hapa tule eh. Sehemu ya kula chakula naenda kupata chips kuku. Wapi? Chips.
Hapa sio pabaya.
Hapa sio pabaya. Chips kuku inapatikana.
Hapa inapatikana kwingine kule mbele kuna paka samaki.
Natafuta chips kuku. Siwezi kula biriani. Wapi kuna samaki?
Mbele kule ya Irani, Iranian food ya.
Iranian food. Sasa mimi nataka chips kuku babu, sio hapa.
Kuku. Unaona?
Ngoja tuulize. Ngoja tuulize bana. I need chicken and chips. You get?
Chicken and chips for now I don't have any vacant table, sir.
Yes.
For takeaway or
The for take away and maybe I need to I need to go with
you want takeaway?
Yes. Zungumza. Ipo chips kuku. Usile vile. Utaletewa biriani itakuwasha. Kula chips kuku it's okay. Chips kuku it can help me.
But it takes time, sir.
What which side?
We cannot say the
Yes. Nipa. It's a help. Okay, madam. How are you? My friend, I need chips.
You have to wait, sir.
Chicken chips.
You have to wait.
Chicken chips.
We have chicken tender marinated with anchovies fried. You need it?
No. I need it only normal. Only normal chicken and chips. No, no. Chips. You know?
We have only chips, the fries only. Fries.
French fries, yes.
French fries.
Can you show me? Yes.
Just only French fries?
Yes, chips. Do you know chips?
I know the chips.
And chicken.
We have the chicken strips. Sir, you can check our menu. You can scan, sir.
Yes, you can.
Sasa iko wapi Baba Levo?
I need a menu.
Nisaidie. Eh? Nisaidie. Haya, menu. Menu kuna menu pale mbele huwa wanaweka pale mbele. Unaona ile
Here hapa.
same like this. Same.
No. Nataka chips na kuku, tutavurugana. Siwezi kula chakula chochote chips na kuku peke yake. Asije akanipa biriani.
Lakini mimi nakwambia nataka nikupeleke pale kwa Irani, lakini haina noma hapa pia si pabaya.
Kwa Irani ndio kule chips kuku napata.
Unapata samaki.
Samaki.
Sisi watu wa Mombasa bwana.
Menu iko wapi? Menu iko wapi?
Ile pale mbele pale. Unaona ile jamaa angalia pale. Ah, hii hapa.
Five order. Only appetizer now.
Good roll steak.
Chicken chips. Chicken.
Chicken escalope. Ah, makinika sasa.
Niko hapa katika mambo ya kutafuta chicken. Chicken chips. Kiarabu nayo. Chicken hii chicken escalope nini nini?
Escalope sasa nini?
Escalope ni kitu gani? Chicken escalope unaijua? Chicken escalope. Ndugu yangu, tafuta kwenye vyakula vya Kiindia. Let's go to the India.
Wenzetu kwa Irani. Free.
Bora nitafute kwa Wahindi ndo tushazoeana nao.
Kuna Baba Levo. Bongo long time.
Nilijua Irani hamna shisha, hamna nini. Watu kama wanaburudika hapa, shisha zipo.
Mombasa hairuhusiwi.
Hata Tanzania ni
Basi hoteli
hapa Hindi. Onyesha hapa. Hapa. Arabic nungwa.
Makinika.
Naijua hii sandwich soft. Utakuja kula vitu vya kujichanganya kichwa hapa.
Spicy cheese, mixed pickle,
Ah ah. Ah ah. Mimi nataka chips na kuku. Hii. Hii.
shish kebab, kofta, mixed vegetable,
Hii.
sweet pumpkin, rice.
Ngoja niangalie chips bana ndugu yangu.
Najua baba unaugua chips kuku. Lakini chips kuku siko huko shish food kule.
Hela boy. Shishi food. Ndio maana nawaambia watu kama Shilole, njooni huku mfungue vitu, watu wakija wanakula, Wakenya wapo na kila kitu.
Chips kuku huko kule. Mwambie suku wake free, watu kibao wamefungua.
Fungua. Suku Wakif watu kibao wanafungua na kula vyakula vya Kiswahili. Swahili food hamna hapa. Tunakula Arabic. Tutakula chochote. Watu agiza hapa.
Yes, sir. Four?
No.
How much?
Come, I need this.
This one very big artist.
Well, welcome, wallah.
Okay.
It's called Baba Levo.
So, come.
Yes.
I need no, I need these chips and chicken.
Shish kebab kofta. Okay. Okay.
You understand? Only that I don't need this chicken and the chips only.
Yes. Grilled chicken. Yeah.
I don't need this.
Grilled chicken.
Yes.
Whole chicken or you want cubes?
No, like this.
Grilled chicken.
Yes.
Okay.
Okay?
Only one?
Nakula?
Tunakula?
Okay, so it's 4.
Ah. Yeah.
Yes, that table.
You want East African table? Ah. Weka mwana njoo. Mimi nakaa hapa na msanii.
Bane, tuko hapa na ndugu zangu security hapa wanafanya hapa Souq Waqif. Wanaitwa Souq Waqif.
Suku wake.
Hapa ndugu zangu kutoka Kenya wanadumisha ulinzi hapa kuhakikisha kama kuna shida.
Ah.
Yes, 4. Yes.
Ya four.
Yes. Wanadumisha ulinzi hapa kuhakikisha hakuna vurugu mechi yoyote. Lakini uhalisia vurugu hamna.
Alafu hawajatutambua.
Watu ni wastaarabu.
Hawajatutambua. Mimi naitwa Selemani.
Yes, Selemani.
Ama jina jingine naitwa Mpanami.
Mkanami.
Mpanami.
Mpanami.
Kutoka Mombasa. Miaka 7 niko hapa.
Miaka 7 huko hapa.
Eh.
Safi, very nice.
Mimi naitwa Kevin kutoka Machakos.
Kevin. Machakos. Unajua Kevin, Machakos palipochafuka kule yuko huko katika mambo ya ulinzi, security. Bwana, sio mbaya ndugu yangu, tunasubiria msosi hapa. So, it's okay.
0.